Vitendo vya kuendelea kuteka watu havikubaliki na hatutavikubali, na iko siku watajibu hata wakiwa wazee.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea taarifa hii ni kuhusiana na kila ambacho kimeendelea mahakamani kwenye kesi ya mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambayo kesi hiyo ilikuwa inaendeshwa Mahakama Kuu Masijala ndogo ya jijini Dar es Salaam. Taarifa ambayo tumezipata ni kuhusiana na mwenendo wa kesi hiyo ya jinai kama ilivyoainishwa na mahakama. Kesi hiyo imesomwa leo mahakamani na taarifa zimetolewa hapa kwa ufafanuzi mzuri. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche amezungumza kwa kina kutokana na yale ambayo yamejiri hapo mahakamani, lakini pia amezungumza vitu ambavyo vinaendelea hapa nchini Tanzania, hususan amegusia sana suala la utekaji, kwamba kuna wale ambao wanahusika na utekaji, ipo siku watakuja kujibu haya wanayoyatenda, na ameeleza kuwa hata kama watakuwa wazee watakuja kutueleza, kila mtu ataletwa kwa ajili ya kujibu, vinginevyo sheria itachukua mkondo wake. Taarifa ambazo amezitoa John Heche ni taarifa za kusikitisha kidogo. Amezungumza mambo mengi sana kwa uchungu kuhusiana na mwenendo wa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu na masuala ya utekaji ambayo yamekuwa yakiendelea. Lakini pia katika usomwaji wa kesi hiyo kuna mmoja ambaye alionekana ndani ya mahakama na kudai kuwa hajui kwamba Tundu Lissu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo John Heche amezungumza kwa kina, amesema ni mambo ya ajabu kwamba kesi inaendeshwa anashindwa kujua kwamba huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Taifa. Lakini amejaribu kuzungumza vitu vingi kuhusiana na yale yote ambayo yamejiri hapo mahakamani. Lakini kwa kuwa mimi na wewe tupo pamoja, ambao nimekuwa nikikuletea taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend na kuheadline hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, nimekusogezea video clip hii ambayo itamuonesha John Heche akizungumzia masuala ambayo yamejitokeza huko mahakamani na swala la utekaji ambalo limekuwa likitokea sana hapa nchini Tanzania. Hususan pia ameelezea kwa kina kuhusiana na utekaji wa Humphrey Polepole ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu katika Chama cha Mapinduzi kwenye NEC, kamati kuu ya CCM. Taarifa amezitoa kwa kina na ndipo nimekuletea video clip hii ili uweze kusikiliza kila ambacho amekizungumza makamu mwenyekiti huyo ambaye ni John Heche. Kwa hiyo kabla sijakupa video hii, naomba nikualike kwanza ili uweze kusubscribe katika chaneli yetu ya Mzawa Media, katika chaneli yetu ya Masara TV, chaneli ya Tupatane TV pamoja na chaneli yetu ya Naga Media. Taarifa ambazo tumekuwa tukizileta kila siku na kuweza kukufikia kwa haraka zaidi. Leo tulikuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Mwanza, ambapo alikuwa akiendelea na kampeni kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29. Taarifa nyingi ambazo zimejitokeza ambazo na imani baada ya video hii kuna video nyingine ambayo tutaenda tukuletee ili uweze kusikiliza ni kipi ambacho kiliendelea huko jijini Mwanza baada ya kampeni hizo za rais wa CCM ambayo ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni taarifa hii tumekusogezea hapa sisi kama wanahabari wako kutoka chaneli mbalimbali ambayo inaitwa Mzawa Media Group. Tumekuletea taarifa uweze kujua ni yapi ambayo yamejiri. Lakini usisahau kuacha comment katika uwanja wetu wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Taarifa zingine tutakuletea zile ambazo zitakuwa na umuhimu, ambazo zinafaa kwa upande wako, tutakuletea hapa hapa. Usikae mbali na sisi, kaa karibu ili uweze kupata vilivyo bora zaidi. Asante sana, naomba nikutakie siku njema. Kwa kukuachia video hii uweze kusikiliza kila ambacho walikizungumza, basi na kuacha uweze kusikiliza video hii. Baada ya hapo utaacha komenti kama utaona panafaa. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.
La kwanza, tunafikiri ni busara hii kesi kufutwa kwa sababu ni kesi ambayo kiukweli tunapoisikiliza Inapoteza muda, inapoteza rasilimali za nchi, na ni kesi ya uongo ya kubumba na inasababishia hasara taifa kubwa. Lakini pili, hii kesi ita expose mambo mengi sana. Mmesikia hapo mtu anasema hata hajui kama mwenyekiti wetu ni mwenyekiti wa chama taifa. Ni vitu vya kushangaza sana. Ni vitu vya ajabu kweli kweli. Kama tuna civil society, tuna civil servants wa aina hii, kuna matatizo makubwa ya nchi ambayo yanahitaji matibabu ya haraka. La pili la muhimu ambalo nimelisema mara zote na nitalisema mara zote, vitendo vya kuendelea kuteka watu havikubaliki na hatutavikubali, na iko siku watajibu, hata wakiwa wazee, hata waliojiwekea kinga tutaziondoa hizo kinga. Watatakiwa kuja kutueleza nani amemchukua Polepole, na tunataka kujua. Tunapozungumza hivi tuna maana hiyo. Sisi tumeadvocate kipindi chote kwamba hatutaki Mtanzania yoyote kwa msimamo wake apotezwe. Kama mtu ana makosa, sheria za nchi yetu zipo. Tunataka kujua nani hawa ambao wameteka watu kwa siku 11 mfululizo, kuanzia tarehe 1 mpaka leo karibia watu 15. Na jana usiku kuna kijana amechukuliwa tena huko Tabata, akiwemo kiongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole. Na jambo la ajabu ni kwamba level ya unafiki, hypocrisy kwenye nchi hii ni ya hali ya juu sana, kwamba watu waliofanya kazi na Humphrey Polepole serikalini, CCM, akiwa mkuu wa wilaya, akiwa balozi, hakuna hata mtu mmoja amejitokeza kutaka kujua whereabout ya Humphrey Polepole. Hii ni nchi gani? Kama a high profile person ambaye amekuwa mjumbe wa NEC wa CCM, amekuwa kiongozi wa kitaifa, mjumbe wa kamati kuu ya CCM, amekuwa balozi kwenye nchi yetu, ana kiapo cha nchi yetu, anapotea tu kama kuku. We mwandishi wa habari, una hali gani ukikosana na hawa watu wenye mamlaka? Mfanyakazi wa mahakama hapa ana hali gani? Mwananchi kule kijijini ambaye anaweza akakosana na mtu anayetaka kuchukua shamba lake kwa sababu ameona kuna dhahabu pale, na huyo mtu ana nguvu serikalini, anaweza kuamuru watu akateka. Huyo mwananchi ana hali gani? Hatutanyamazia utekaji. Kwa nataka kutumia nyie niwaambie serikali, tunataka tujue hawa watu wanaochukuliwa wako wapi, na wajue kwamba hii nchi haiko in isolation. Haya mambo hayatanyamaziwa na hayataisha hivi hivi. Asanteni sana.
Habari za jioni. Itakumbuka leo kesi ilikuwa inaendelea, kesi ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, na alikuwa anaendelea kuuliza maswali ya dodoso kwa maana ya cross examination, na amefanya kwa muda wa siku mbili kuanzia jana, na amemaliza leo mida ya saa 10 na dakika 14, na amemaliza, na kesho upande wa jamhuri wataendelea kumhoji maswali ya nyongeza sehemu ambazo mwenyekiti Tundu Lissu ameuliza maswali ambayo upande wa jamhuri kama unaona kuna mashimo, kazi yao itakuwa ni kufukia mashimo ambayo Tundu Antipas Lissu kama mteja wetu ambayo alikuwa ameyachimba. So kwa tarehe ya kesho ni kwamba jamhuri wataendelea kufukia mashimo ambayo Tundu Antipas Lissu ameweza kuyachimba kwa muda wa siku mbili. Hayo ndio yaliyojiri leo hapa mahakamani. Shahidi wa pili ni kuanzia kesho. Kwa kama jamhuri watakuwa na shahidi mwingine kesho, mahakama imesema waje naye endapo watawai kumaliza kuhusu kumuuliza maswali Tundu Antipas Lissu kesho hiyo. Kwa hiyo kama watakuwa na shahidi mwingine watakuja naye hiyo tarehe ya kesho. Lakini kesho ni kwa ajili ya maswali ya nyongeza yale ambayo jamhuri wataona kwao inafaa kuweza kumuuliza.